Nasi hivi sasa kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim, na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na kwa wakati huu tunazungumzia masuala ya, unakumbuka vile vitambulisho vya wajasiriamali? Basi leo mkuu wa wilaya ya Kigamboni amekuja na mitizamo tofauti juu ya kuwasaidia wajasiriamali na hasa ni wale wenye vitambulisho ambavyo alivyovitoa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba wajasiriamali basi wanafanya shughuli zao pasipokuwa na bughudhani. Naye hapa mkuu wa wilaya, karibu sana. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kumekucha.
Kumekucha vizuri.
Safari ya Kigamboni sio mchezo mpaka hapa.
Sio mchezo.
Kigamboni mambo yanaendeleaje?
Tunaenda vizuri. Kigamboni wananchi wanafanya shughuli zao. Wanaendelea vizuri, hali ya usalama ni safi.
Kigamboni palikuwa na migogoro ya ardhi, hivi sasa kulikoni? Imepungua?
Imepungua kwa kiasi kikubwa. Na mingine Chini ya usimamizi wangu, lakini na serikali ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani imefanya mabadiliko makubwa, hata nidhamu kwa watumishi wa umma unaona imerudi kwa kiwango kikubwa.
Chini ya usimamizi wako. Sawa sawa.
Kwa hiyo zile kesi ndogo ndogo ambazo hazina msingi sasa hivi hazipo.
Kuna yale majengo ya NSSF yale ambayo rais alitolea angalizo yatumike kwa ajili ya shughuli nyingine.
Ndiyo. Ndio.
Hivi sasa meshi.
Tumeanza na mchakato, tunashirikisha wadau na hata hivi ninavyoongea, baada ya wiki 2 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitakuja kitaangalia. Wengine wanakuja na mipango, wanataka kufanya kama iwe hosteli, wengine wanataka kufanya kama kiwe chuo cha mafunzo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunapata wadau wengi.
Okay.
Ehe, tunawapokea wanaenda,
Mnawasikiliza, wanaona watatumia. Sasa kadiri muda unavyozidi kwenda, si anazidi kupoteza ule uhalisia wake.
Sawa, lakini lazima tufanye kitu.
Lazima mfanye kitu.
Ndio.
Sawa. Tuzungumzie hili swala la vitambulisho vya ujasiriamali. Ni wewe mkakati gani hasa umekuja nao?
Mimi niseme ndugu mtangazaji, kwanza niwakumbushe Watanzania kwamba hivi vitambulisho vya ujasiriamali ambavyo maarufu vinaitwa vitambulisho vya Magufuli huko mtaani ni wazo ambalo lilikuwa la Mheshimiwa Rais. Kama mtakumbuka Watanzania, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa anafanya kampeni za kuomba ridhaa ya kuongoza nchi, pamoja na mambo mengine, alikutana na changamoto za wamachinga kwenye maeneo mengi hasa ya miji na aliwaahidi kwamba nitakapoingia madarakani nitatatua kero za wamachinga na wafanyabiashara ndogo ndogo, na watakuwa hawatabuguziwa, watafanya biashara zao katikati ya miji. Huko nyuma, ndugu mtangazaji, we ni shahidi, hawa mamalishe walikuwa wanapigwa virungu na mgambo.
Ndio.
Walikuwa wananyang'anywa vyakula, mali na mambo mengi sana. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutokana na ahadi yake aliyowaahidi wafanyabiashara ndogo ndogo wakati wa kampeni zake mwaka 2015, alivyoingia madarakani aliagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tuhakikishe tunatengeneza mazingira mazuri kwa wafanyabiashara ndogo ndogo hawa wa machinga waweze kufanya shughuli zao za kibiashara katikati ya miji na tusiwabugudhi.
Ndio. Sawa sawa.
Na mifano mingi unaona hata huko Mwanza nini, kuna kipindi alikuwa hata anatukemea wakuu wa wilaya tunapotaka kuchukua hatua za kuondoa mjini. Na hili linatoka kwenye moyo wa Mheshimiwa Rais. Aliona kwamba huku mjini sasa kunakuwa kama kuna watu wa klasi fulani wanatakiwa waishi, lakini wale wa chini sasa sio eneo lao.
Waishi, ndio.
Kwa hiyo hakutaka kutengeneza matabaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani akaagiza taasisi zinazosimamia masuala ya kodi ziweze kuona namna ya kutambua wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini kutokana na changamoto za taasisi, Mheshimiwa Rais mwenyewe aliamua kubuni kitambulisho na akaprinti vitambulisho na akawaita wakuu wa mikoa akawakabidhi vitambulisho hivi vya wajasiriamali. Kitambulisho cha mjasiriamali. Kitambulisho kile ni shilingi 20,000. Na hii bei ni bei ya gharama za kununulia. Na aliagiza sisi wakuu wa wilaya tukavigawe kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao sifa ya msingi au anafanya biashara na mtaji wake usizidi milioni 4 kwa mwaka. Ninayo furaha kwamba wilaya ya Kigamboni tulifanikiwa kugawa vitambulisho 17,000 kwa wafanyabiashara.
Takwimu mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya ya Kigamboni ninajua ninauza mboga mboga wangapi, wauza madafu wangapi, mamalishe, babalishe, madobi, wa mama wanaofanya biashara za kusindika samaki, wakanga samaki, wavuvi, ninajua na idadi kiasi gani.
Ndiyo. Samaki Ndiyo. Sasa mpango gani uliokuja nao hivi sasa?
Sasa baada ya kumaliza zoezi la kugaia vitambulisho na sasa hivi kila mtu anaona matokeo ya kitambulisho cha mjasiriamali. Hakuna mfanyabiashara yoyote ndogo ndogo ambaye anafukuzwa kufanya biashara mjini.
Sawa.
Kwa hiyo hali imetulia na tunaona matokeo ya uchumi wa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo unakuwa sasa na mitaji. Sasa baada ya kumaliza hiyo wilaya ya Kigamboni, tulitengeneza database. Tukaandaa kumbukumbu ya wafanyabiashara wetu wote 11,000. Tunayo. Hatua ilivyoisha tukasema sasa tutafute namna ya kuwaunganisha na taasisi za fedha ili tukiongezee thamani kile kitambulisho. Ndoto za Mheshimiwa Rais anataka kumwona yule mama ambaye anapika mamalishe barabarani, pembezoni mwa barabara. Labda kuna mradi wa wakandarasi, yeye anapika katika kibanda cha nyasi. Lengo la Mheshimiwa Rais anataka aone tumtambue, tumrasimishe, tumjengee uwezo, tumuunganishe na taasisi za fedha aweze kupata mikopo ya bei nafuu, ili huyu mama anayepika pembezoni mwa barabara siku moja amiliki mgahawa wake.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa kama wilaya ya Kigamboni kupitia wafanyabiashara wetu 17,000 tumeweza kuongea na taasisi za fedha ambao ni CRDB Benki, na tumeshafanya michakato ya kuwapitia wafanyabiashara wote hao naokuambia na kutoa elimu na kuhakiki biashara zao. Tumeshamaliza na tumekubaliana na benki ya CRDB sasa watatoa mkopo wa kuanzia shilingi 100,000 na kwenye kila shilingi 100,000 kutakuwa na riba ya shilingi 1,500 na riba hii ina maana utairudisha ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara umekopeshwa shilingi 500,000, ina maana baada ya miezi mitatu unatakiwa urudishe 507,500. Na dhamana ya mkopo ni kitambulisho cha mjasiriamali maarufu kitambulisho cha Magufuli.
Basi. Sasa shida
Hamna kuleta friji, sijui TV, makochi, sijui simu, kadi ya gari.
ni kitambulisho tu
Kile kitambulisho cha mjasiriamali kile alichotoa Mheshimiwa Rais Dr.
ndio dhamana yako.
John Pombe Magufuli ndio dhamana yako, ndio maisha yako, unakopesheka.
Sasa shida ya vitambulisho hivi havina picha.
Yaani vile vitambulisho ukiviangalia hivi nje unafikiri hatuna kumbukumbu. Tuna kumbukumbu zingine za siri.
Picha ya huyo mmiliki.
Sawa, picha zile hazina, lakini tumeshakubaliana vitambulisho hivi vile expire mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo tunaangalia namna nzuri ya kuviboresha zaidi kutokana na uhitaji, lakini na shughuli zilizokuwa nyingi, ili isitokee mtu mmoja kwenye ndani ya familia wakatumia kitambulisho kimoja. Kwa hiyo maboresho yanakuja, lakini kile kitambulisho mimi nikikiokota ninaweza kukiaccess nikajua ni cha nani na yuko wapi na anafanya nini. Tunazo kumbukumbu zetu za siri ndani kwenye serikali tunakifahamu.
Hiyo ni wilaya ya Kigamboni chini ya mwanamama Sara, Sara Msafiri, ikiwa na mikakati hiyo mipya kabisa ya kuhakikisha kwamba inawasaidia wajasiriamali.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo sasa mpango ukoje?
Sawa sawa.
Utaratibu wa kuhakikisha sasa hao wajasiriamali wanapata sasa hizo fedha kwa ajili ya kujiendeleza ukoje?
Sawa. Sisi tumejipanga na wenzetu benki ya CRDB tarehe 11 mwezi wa 9 ambayo ni wiki ijayo tu,
Sawa. Ndio wiki ijayo.
tutarasimisha kusaini makubaliano ya zoezi la ugawaji wa kutoaji wa mikopo. Kama nilivyoongea mwanzo, zoezi limeanza si chini ya miezi mitatu ya kuwafikia wafanyabiashara kuhakiki biashara zao kwa kushirikiana na wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji wetu. Sasa kitakachofuata tarehe 11 mwezi wa 9 tutarasimisha, tutasaini na tutakuwa live kwenye vyombo vyote vya habari.
Sawa sawa.
Na siku hiyo ndo tutatangaza rasmi zoezi la ugawaji wa mikopo hiyo tunaendaje. Na kwa awamu ya kwanza tumeandaa wafanyabiashara 3,045 ndo tutawagaia kwa awamu ya kwanza. Na zoezi hili litakuwa ni endelevu na tumepanga kwa Kigamboni tufikie malengo ya kugawa mtaji wa shilingi bilioni 10 kwa wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo tumeongea na CRDB, tumejiwekea target, tunataka kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo hao maarufu kama kitambulisho cha mjasiriamali waweze kuongeza mitaji, kupanua biashara zao, na tutawafikia na tumetenga tufikie malengo ya kuwafikia wafanyabiashara na kutoa mtaji wa shilingi bilioni 10 kwa wilaya ya Kigamboni. Na ndugu mtangazaji,
Bilioni 10 ambazo ndio umezitenga.
Kingine cha kukumbusha, yani hii ndio new model. Hakuna wilaya yoyote nchi nzima ambayo imevuka hatua baada ya kugawa vitambulisho.
Kwa hiyo
Ikiwa chini wilaya ikiwa chini ya mwanamama Sara Msafiri Na timu yako, sawa sawa.
Ehe, na timu yangu yote. Na hii tumesema tunataka kuifanya vizuri ili kuzishawishi taasisi zingine za fedha waweze kwenda kwenye wilaya zingine, lakini na wilaya zingine waige hii modo ambayo tunaanza nayo sisi. Kwa hiyo CRDB na wilaya ya Kigamboni ndio tunaenda hatua ya pili sasa baada ya kugawa vitambulisho, ya kukiongezea thamani kitambulisho na kuwajengea uwezo wafanyabiashara wetu wakuze mitaji.
Na juhudi kubwa sana, hongera sana.
Asante.
Unataka ukiondoka pale Kigamboni ukumbuke kwa mambo gani? Vitambulisho tu.
Mimi nataka ni upange mji wa Kigamboni. Yaani tunajua serikali kuu tumejiandaa vizuri kutenga maeneo ya uwekezaji. Kigamboni kule kuna maeneo tumetenga kwa ajili ya viwanda vikubwa, zaidi ya ploti 400 zimetengwa na serikali kuu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameweza kutupa bilioni 90. Sasa hivi tunajenga barabara kuelekea kwenye maeneo yetu ya viwanda. Lakini pamoja na kwamba tunataka kufikia uchumi wa wakati na kuweka uwekezaji wa mitaji mikubwa, lazima sisi watu wa local government, wa serikali za mitaa sasa tunaosimamia wananchi huku chini, tuwajengee uwezo wananchi wetu, watengenezewe mazingira mazuri ya biashara, wakuze mitaji ili waweze tuseme tu, waweze kusupply au kusambaza huduma mbalimbali kwenye maeneo hayo ya uwekezaji mkubwa ambao tunautaka. Kwa hiyo mipango yote hii inaenda sambamba, kutafuta uwekezaji mkubwa, mitaji mikubwa, lakini kusaidia hawa wenzetu wafanyabiashara wadogo wadogo na wananchi, shughuli zao wanazozifanya wazirasimishe ili waweze kutoa huduma. Kwa mfano kukiwa na viwanda hivyo, tunaamini watu watahitaji matunda, mboga mboga, maji, samaki, maziwa, kila kitu wanachofikiria, mpaka madafu. Tunataka wauza madafu wetu wa Kigamboni, hata mtu akija kununua dafu ananunua dafu kama yuko sehemu zile za utalii kabisa. Muuza madafu yuko vizuri na kigrocery chake, ndio tunataka twende huko. Kwa hiyo na ukiacha mradi huu wa vitambulisho, tumejiandaa kuzindua master plan ya Kigamboni.
Na ni master plan ya Kigamboni.
Ehe, na tuko hatua za mwisho.
Tulikuwa tumeisikia hiyo muda mrefu sana. Lini inakuja? Kwa sababu mwanzo ilikuwa ni Kigamboni City, ile ikaondolewa.
Ndiyo.
Sasa new master plan.
Hapa katikati tulisimama kuzindua baadhi ya mipango yetu ili kupisha mkutano wa SADC. Lakini mimi nataka nikuhakikishie, tukimaliza tu kulonji ya vitambulisho vya wajasiriamali na CRDB benki, muda si mrefu, naamini shughuli hizo zitafanyika ndani ya mwezi mmoja. Tutazindua master plan, tutaingiza kwenye tovuti za kitaifa, kwa mfano Tanzania Investment Center, tutaionyesha Kigamboni tunayoitaka. Na faida ya master plan ile ni kwamba inadumu kwa zaidi ya miaka 50.
Kigamboni chini Sara.
Kwa hiyo tukisema zile kilomita 70 za ukanda wa bahari za Kigamboni ni kwa ajili ya matumizi haya haya na uwekezaji huu huu na sport na nini na vitu vingine, itabaki kwa miaka 70. Kwa hiyo hata mwekezaji akija na mitaji mikubwa ana uhakika ninachoenda kukiweka leo sitapata usumbufu wa aina yoyote kutokana na master plan inavyoelekeza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni commitment nzuri kati ya serikali na uwekezaji wa sekta zote ndani ya wilaya ya Kigamboni.
Sawa. Labda usisitize swala hili la vitambulisho kwa sababu shughuli yenyewe si ndio inakaribia kufanyika.
Ni kweli.
Na niweze kuruhusu katekeleze majukumu yako.
Asante sana. Mimi niseme kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kigamboni wakae mkao sasa wa kula. Tumeshirikiana vizuri zoezi lote la kukusanya kumbukumbu na kukagua biashara zao. Sasa hivi tutaenda kusaini mkataba huo tarehe 11 mwezi wa 9. Baada ya hapo tutatangaza na hiyo siku yenyewe itakuwa ni live. Na mimi nataka niseme kwamba tutatoa mikopo na tutatoa mafunzo kwa makundi mbalimbali ya wafanyabiashara yetu. Waweze kutunza kumbukumbu za fedha, wajue kusoma mapato na matumizi, wajue namna ya kutanua biashara zao. Tutafanya kila mafunzo kwa sababu lengo letu sisi kama wilaya ya Kigamboni tunataka kuona zile ndoto za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli za kumwona huyu mfanyabiashara anakuwa anabadilika. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya tathmini ya kila baada ya muda fulani kuona matokeo. Kwa hiyo tunaenda kutoa mikopo, tutasimamia irejeshwe, lakini tunataka kuona matokeo ya ukuaji wa biashara kwa wafanyabiashara wetu.
Kwa hiyo nataka kuambia wananchi, hizi fedha ni mkopo,
Sio ruzuku.
sio ruzuku. Dhamana tuliopata na imani kubwa tuliopata na mazungumzo tulioyafanya kwa heshima ya Mheshimiwa Rais ya kuaminiwa na taasisi za fedha. Wakumbuke walikuwa wakienda benki hawatambuliki. Sasa leo kupitia Mheshimiwa Rais Dr.
Hawakopesheki.
John Pombe Magufuli kwa kitambulisho chake kile alichokitengeneza, leo wanatambulishwa kwenye taasisi za fedha, wanapokelewa, wamekuwa marafiki. Kwa hiyo ile ya kusema benki sio rafiki kwa sisi wa machinga imekufa. Sasa na wao watekeleze wajibu wao wa kuhakikisha wanafanya biashara na kuzisimamia, na ili tuweze kujenga imani zaidi, wakopeshwe zaidi na zaidi na waweze kubadilisha maisha yao.
Na wale wanaokuja hivi sasa kwa ajili ya kuhitaji vitambulisho, sababu wamesikia neema hiyo,
Yaani mimi ninachosema vitambulisho hivi vipo kwa sababu kila siku kuna wafanyabiashara wanazaliwa wapya.
Mtawapa vitambulisho?
Huyu aliajiriwa sekta isiyo nani, sekta rasmi, sasa anataka kuwa mfanyabiashara.
Fanya biashara.
Lakini hata wewe mtangazaji umeajiriwa uko Azam, unaweza ukasema mimi ni mtumishi na vile vile ni mjasiriamali.
Unataka kufanya biashara. Nafanya biashara. Sawa sawa.
Nyumbani kule tumewacha dada wa kazi wanakaa tu. Unaweza ukampa mafunzo, ukamfungulia grocery, akatengeneza popcorn, juice na vitu vidogo vidogo. Jioni ukija nakwambia mauzo 70,000 amepata. Kwa hiyo sio hivi vitambulisho ni kwa ajili ya wamachinga tu.
Sawa.
Hata mimi mkuu wa wilaya leo nikiamua kuanzisha kimgawa changu, ninapata kitambulisho na mtumishi wangu anayesimamia kazi nampa, mradi mauzo yasizidi shilingi milioni 4 kwa mwaka. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Watanzania kupata access ya mikopo bila kutumia dhamana ya mali na asset ambazo Watanzania wengi hasa vijana hawana. Sasa huu ndio uchochoro ambao Mheshimiwa Rais ameutengeneza kwa vijana na wale ambao walikuwa wanalalamika kwa muda mrefu. Sasa watumie nafasi hii ya serikali ya awamu ya tano kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli waweze kupata fursa ya kukutana na mikopo kupitia taasisi zetu za fedha.
Shukrani Mheshimiwa Sara Msafiri, mkuu wa wilaya ya Kigamboni.
Asante. Asante.
Hiyo ni huyu ni tunasema Kigamboni mpya yenye mipango mpya yenye ujio mpya chini ya mkuu wa wilaya Sara Msafiri.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Nakushukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi.
Asante.
Nawe mtazamaji nikushukuru sana kwa kuwa nami. Napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.